Hapo unaweza kuongea?
Yeah.
Yeah.
Haya, naona moja, mbili, tatu, naona watoto watatu, naona nyota tatu, naona nyota tatu, naona nyota. Wewe mtoto wangapi kuzaliwa?
Watatu.
Watatu.
Watatu. Unasikia?
Eh, nakusikia.
Nakusikia.
Wewe umewahi kuniambia mimi wewe ni mtoto wa tatu?
Hata sikujui ndio kuingia ndio nakuona.
Hata sikujui ndio kuingia ndio nakuona.
Sasa nimejuaje?
Kuna manabii wa Mungu ambao Mungu hutumia, vile Biblia inasema kwamba na vibao mbalimbali.
Kuna manabii wa Mungu ambao Mungu hutumia. Vile Biblia inasema kwamba
Haya.
vibao mbalimbali.
Haya, kwa hiyo naona nyota tatu, naona mtoto wa tatu. Watatu kuzaliwa. Wakati naangalia namna hiyo nikaona ni wewe. Bwana akaniambia wewe ndio utakuwa uinue ile familia yenu, lakini kuna wakati ulichukuliwa damu, damu ya period. Naona damu zinatoka. Wakati huyu hapa Pastor Samuel anasema very true. Naona katika ulimwengu wa roho damu, damu, damu. Kuna wakati damu ilikuwa inakutoka, nikaona ile damu inachukuliwa, inapelekwa kuzimu, inaenda kupikwa, inaenda kupikwa, naona inagandishwa. Nikaona mpaka tumbo linakuwa linakuuma sana, tumbo. Kuna wakati ulikuwa unauma chini ya tumbo, unasikia maumivu. Nikamwona jini anatokea usiku, anafanya mapenzi na wewe kwenye ndoto, kwenye ndoto kabisa. Nikakuona una mimba, nikakuona unazaa, wala unazaa mtoto, unamnyonyesha mtoto. Yesu wangu, hii ndoto ni kali. Wakati unamnyonyesha ndio akaniambia huyu sio rahisi kuolewa haraka sana, na akiolewa itakuwa nini, ndoa yake itakuwa na shida, mahusiano itakuwa na shida kwa sababu tayari amezaa na jini. Yesu wangu,
Nilisaa na paka.
Nilisaa na paka.
Nilisaa na paka kwa ndoto.
Nilisaa na paka kwa ndoto.
ulizaa na paka kwa ndoto,
Ndoto ni hiyo vitoto vya paka vitatu.
Ndoto hiyo vitoto vya paka vitatu.
ukazaa vitoto vya paka vikiwa vitatu.
Yeah.
Yeah.
Sasa ndio hiyo watu hawajui ninaposema. Na wewe ni mara ngapi?
Na?
Na?
Mara ngapi tumeongea? Mara ya kwanza au tumewahi kuongea mimi na wewe?
No.
No.
Hatujawahi.
Mm.
Huyo jini ndiye anazuia usifanikiwe, maana wewe unamilikiwa na spirit husband, ndio inakunyonya damu, ndio inakufanya mambo yako yote yanakuwa magumu sana. Mpaka kule nyumbani kuna nyumba inatakiwa ijengwe, iishe, bado haijaisha. Nataka nikuombee ili niondoe hiyo hali itoke kwenye maisha yako. Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
ninampiga huyo jini
Ninavunja huyo jini.
Ninavunja huyo jini.
aondoke kwenye maisha yangu.
Aondoke kwenye maisha yangu.
Amen.
Hao.
Amen.
Amen.
Amen.